Niambie matajiri wakubwa unaowajua wewe, niambie mmoja mwenye PhD. Yaani ujue the more una spend time kufanya jambo fulani na mwingine naye anafanya jambo lingine nje ya wewe. Lakini kinachotupa evidence ni uhalisia wa maisha.
Una mock PhD za watu.
Ni nzuri na ni muhimu, lakini tusione kama the only solution to life. Ni lazima watu wasome na ni muhimu watu wasome. Lakini mnaposoma msiwaeleze watu vitu ambavyo sio reality, kwa sababu kwenye maisha kuna reality. Nikiangalia reality na niambia mtu apate taaluma, lakini inayo connect kwenye kipawa, kwenye nature. Wewe ukiwa mwandishi wa habari ukasomea uandishi wa habari uta excel. Wengi wanasomea hizi fani out of who they are. Nature haijui ujinga wala umaskini. Yeyote anaye violate nature ajiandae kupambana na matokeo magumu. Kwa lazima ujifunze na urespond, otherwise huta achieve zaidi. Kwa sababu haya mambo yote tumepewa ili tuishi vizuri tu, hakuna lingine. Kwa hiyo ukiignore unaweza kuishi vizuri kwa nguvu na ungeenda zaidi ya hapo. Taniambie mbona huyu yuko hivi na amefanikiwa? No, angekwenda zaidi ya hapo. Sasa inawezekana karidhika kwa sababu ameachieve hicho kidogo, lakini kumbe angeweza kufanya zaidi kama angeelewa alivyo na kajaribu kuadjust. Kama ambavyo nilikwambia kwamba mwanadamu ana nafsi, ana roho, ana mwili. Nafsi inakula maarifa, roho inakula imani, mwili unakula lishe. Sasa huwezi kubalance kama hauna balance kwenye hayo maeneo, huwezi kuwa stable. Nafsi ni utashi, hisia na akili ya mtu. Roho sijui ni kitu gani, lakini najua ndio iko ndani ya mwanadamu.
Ni energy, energy.
Alafu mwili ndio hivyo, seli, tissue, organ na mifumo vimewekwa pale.
Yeah.
Nafsi ikibebwa na mwili wenye shida inaumia. Vita huwa inaanzia kwenye roho, alafu inakuja kwenye nafsi.
Okay.
Vikizidiwa vyote viwili, mwili ndio unatolewa kafara. Ndio maana unaona mtu ni msomi bado na complain kama ambaye hajasoma. Kwa nini? Ile taaluma ni mzigo kwake. Akili haijafunguka kuona fursa. Kwa nini? Haiko connected na nature. Hivi ukamchukua George ukamsomesha sanaa za maonyesho toka akiwa na miaka 5, angekuwa wapi saizi?
Yeah. Nakuelewa.
This is what it is.
Yeah.
Lazima tujifunze kuona kwa.